Kwa hiyo tumfanye nini?
Kitu ambacho nataka kukifanya, yani nataka ni watunuku wanachama, nimtoe kama zawadi.
Ah, inamaanisha tumle nyama. Hiyo nzuri. Na ningepata wanachama 10 kama wewe, yani kilinge chetu kingekuwa kizuri sana. Lakini hata hivyo nitakupandisha cheo. Hiyo nzuri sana. Lazima upande.
Sawa.
Tepe tu hapo.
Kumbe na kale kadogodogo kachawi. Asa uzuri na uchawi wapi na wapi jamani? Haya.
Mzee wangu, nahitaji kufahamu kwa nini nyumba yangu imegeuka kama kilinge. Yaani usiku kucha hatulali, mara mapaka, mara mabundi, sauti za kutisha, nyimbo za ajabu. Kwa nini kwangu tu? Au hata kwa wengine inatokea hivi hivi?
Kwanza kabisa, huu mtaa wetu una mambo mengi sana ya kichawi, na kwa hicho wanachokisema, bila shaka huwa wanafika mpaka nyumbani kwako.
Nini lengo lao? Na kwa nini kwangu?
Pale nyumbani kwako wanamfuata binti yako Kidala.
Binti yangu? Kwa sababu zipi za msingi wamfuate binti yangu?
Muda ni shahidi mzuri sana wa mambo. Kwa hiyo muda sahihi ukifika nitakwambia, ila kwa sasa jua tu hivyo.
Basi sawa, nitarudi huo wakati ukiwa sawa kuniambia.
Sawa, hakuna shida, ila hakikisha unamlinda binti yako muda wote, anakuwa karibu na wewe.
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia lakini.
Sio lazima kuwa na wewe upate yako. Kama shikamoo ingekuwa mali, basi mimi ningekuwa tajiri mkubwa sana. Na kama inatoa kitambi, basi mimi ningekuwa na kitambi. Yani naburuzika tu.
Sawa basi mama, yasiwe mambo mengi. Acha mimi niondoke basi.
Hapana. Nataka kuongea na wewe. Sijamalizana na wewe bado kabisa. Kijana, laiti ungejua muda wako sasa hivi ni wa kuingia msikitini au kanisani, ni muda wa ibada tu, ili mradi utakapofika kwa Mungu uwe umeshaomba toba.
Sasa hayo yote yametoka wapi? Mbona kama sikuelewi? Unajaribu kuongelea nini labda?
Umeumbwa duniani hapa kwa ajili ya toba.
Kumheshimu Mungu, yani kumwabudu yeye tu peke yake. Sasa nisikilize. Na laiti kama ungejua anachokula kuku, wewe utumbo usingetamani.
Mama, mimi naona bwana unaongea vitu ambavyo mimi hata sivielewi. Kimsingi hakuna sababu ya kuniambia maneno kama haya. Mimi sikuelewi bwana.
Nimekuambia utanielewa tu muda ukifika. Ala, siku zako zinahesabika.
Ah? Dogo Janja, mama kunifuata hadi nyumbani kwangu ninapoishi, au sio? Mwanza kuvuka mipaka, si ndio? Sasa leo nitakuonyesha, japo umenishtukiza, ila nitakuonyesha. Unajiamini unaniweza mpaka unafika nyumbani kwangu?
Una uhakika na hicho unachokisema?
Na nina uhakika na ninachokisema, sio? Sasa ngoja nikuonyeshe ili ujue nina uhakika. Kumbe uamini kuwa nina uhakika, sio?
Hapo vipi? Unajisikiaje?
Dogo wangu, naomba unisamehe. Ah. Dogo, kumbe unaweza pugwe. Ah. Naomba unisamehe mdogo wangu. Nisamehe. Ni tamaa mdogo wangu. Nilijiunga na wale wachawi ili nipate pesa. Mdogo wangu naomba nisamehe. Najutia hiki kitu.
Na hapo bado nitahakikisha mpaka nawamaliza wote. Mimi ndo Kidala.
Mdogo wangu usifanye hivyo.
Onesta, unajua hicho tunachozungumza hapa sio kwamba ni umbea, ila haya mambo sasa yameshakuwa yamezidi.
Eh.
Yaani watu wanafanya vitu kana kwamba vile ni wanaona sisi ni wanyama, au unaona ni sawa mambo yanavyoendelea?
Sio sawa kwa kweli. Hata mimi hilo swala linanishangaza. Yaani ukizingatia saizi vifo vimekuwa vingi sana. Matatizo yamekuwa mengi sana mtaani kwetu. Yaani mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa shida ni nini.
Alafu cha kushangaza sasa vifo vyenyewe yaani ni vya ajabu ajabu. Unaweza kukuta tu mtu kichwa kinamuuma, mara ghafla tayari kashakufa. Na mpwada wangu na msiba sehemu fulani, mara sijui mtu alikuwa anakula, mara kala sijui tonge la ugali sijui limempalia, mara kafa. Yaani ni vitu ambavyo ukivifikiria kwa kweli haviingii akilini.
Kwa kweli, sikiza nikwambie. Kwenye huu mtaa wachawi wanajulikana. Lakini watu kuwataja wanaogopa. Sijui umenielewa? Yaani wanajulikana kabisa, watu tunakula nao, tunaishi nao, tunashinda nao. Yaani wanajua kabisa kuwa nikitaja tu au nikisema chochote nitaanzwa mimi kabla ya wengine.
Ah, ni kweli unachokizungumza. Sasa hapo cha kufanya inabidi tutafute mganga.
We Mbumba, hapana. Mwenzangu mimi unajua nina mtoto mdogo. Mwenzio mimi nina watoto. Haya. Leo hivi nihangaike sijui kwa waganga, sijui niende wapi. Kesho na kesho kutwa nikianzwa mimi. Baba, kwa hilo mimi siwezi.
Sasa huo uoga wenu huo, Ndio unasababisha mnakufa kama kuku. Ila kwangu mimi siwezi kuliacha likapita hivi hivi. Yaani mimi nitalisimamia kidete. Sio, unanielewa?
Wewe, mimi hiyo kazi siwezi kuifanya. Nahisi wewe kuna kitu labda unacho, lakini mimi binafsi siwezi, nikwambie kabisa.
Ni sawa kwa mtoto wa kike kuwa mwoga, ila kwangu mimi ni lazima nilifuatilie.
Sawa, poa, mimi subiri niende zangu nikapike, lakini mwenzangu swala la chai ni shida nafsi liwezi.
Kumbe mpaka saa hizi hujampikia shemeji?
Si unajua tena.
Ah, wewe nisije nikakuchelewesha bwana ukaikosa ndoa.
Ah, poa, bye.
Sawa.
Ah.
Namtafuta mwanangu, lakini hakuna hata mmoja anayenisapoti katika hili. Mwanangu amechukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini wabaya nawaona kwenye sura yangu, ila ipo siku watakuja kuniona mimi mbaya.
Mimi niseme kwanza pole sana kwa kupotelewa na binti yako, lakini hakuna alokaa kimya juu ya hili. Sote tuko tunahangaika kumtafuta binti yako, ila kibaya tu kwa sababu unajiona uko mwenyewe ukitembea ukizunguka kumtafuta binti yako, hauoni ushirikiano wa watu. Nikwambie sisi tuko nyuma yako, hatujakaa kimya ndugu yangu, tuko pamoja na wewe.
Asante sana, lakini ipo siku tutalia wote. Vitendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno.
Vitendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Zamu yako inakuja.
Sijui niseme nini mzee wangu, lakini kwa sasa nimechoka. Yaani nimetafuta sehemu zote. Hili swala nimefuatilia kituoni, lakini kila siku naambiwa subiri, kwa sababu sheria inatakiwa ifuate mkondo wake na jambo limewekwa kwenye upelelezi. Lakini hata msikitini wametangaza sana. Mzee wangu, wewe ni mtu wa kung'amua mambo, hebu naomba unisaidie katika hili, kwa sababu nimeshindwa hata kulivumbua naanzia wapi naishia wapi. Ni bora nimekutana na wewe mzee wa zamani. Vitu vingi sana huwa unanishauri na unaniambia vitu vingi, na kila unachoniambia nikikifuata huwa nafanikiwa. Mzee wangu, hebu nisaidie katika swala la mwanangu, nakuomba sana.
Sawa, lakini nikupongeze sana kwa kuongeza jitihada katika hili. Lakini kama umemtafuta huko kote hujampata, wewe unahisi atakuwa wapi?
Baba yangu, mwanangu mimi amechukuliwa. Mimi nakwambia kweli, mwanangu amechukuliwa kimazingara. Kwa sababu mwanangu mimi sio mtembeaji. Mwanangu mimi ni kitabu na yeye, shule na yeye. Hata nikisema mwanangu ameanza wanaume, yani hiyo halipo kabisa. Na hata nikilala kuna ndoto naziota mbaya. Ndio maana akili yangu na hisia yangu vyote vinanipeleka huko. Mimi ni mtu mzima bwana.
Wacha nikupe msaada wa mwisho. Nitakupatia dawa. Hiyo dawa utaichemsha, kisha yale maji yake utayanyunyuzia kuzunguka nyumba yako. Na kama kuna mchawi au kuna wachawi huwa wana tabia ya kuja, oga utawakuta hapo. Wacha nikupatie.
Sawa.
Saidia. Niliipata kwa kiboko wa wachawi. Oga.
Sawa, asante sana. Acha mimi niende.
Kidawa. Kidawa. We Kidawa.
Mbona umekuja muda ambao hatujakubaliana?
Ah, mimi nimemaliza kazi zangu zote nyumbani. Nikaona ndio tuje kucheza.
Mama amelala, ila hamna shida. Ngoja nimtoroke.
Sawa.
Acha uzulumishi Swaumu, naomba.
Wewe vipi sijakosa?
Zamu yangu mimi nacheza.
Ah, kwa yakini hapo kuangalia mimi hata sikudhulumu.